Yes, karibu sana mwana Bina Update kwenye update za leo. Na leo nipo hapa kukujulisha vitu vingi sana ambavyo vimehappen kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Kama unavyojua, kutoka kwa mtayarishaji wa mziki S2Kizzy ameweka wazi kuwa baada ya mwezi huu wa mfungo wa Ramadhani atatengenezea kila wimbo mmoja kwa kiasi cha shilingi milioni 4.5. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, S2Kizzy ameandika inshallah after Ramadhani one season atakuwa anatengenezea wimbo moja kwa kiasi cha shilingi milioni 4.5, one song per day, milioni hiyo hapo. Una maoni gani kwenye hili hapa ambalo S2Kizzy amekuja kuandika kwenye peji yake ya Twitter, ambaye ameweza kuwataarifu waimbaji, wafuatiliaji wa mziki na wapenzi wote wa mziki? Kama unavyojua, S2Kizzy ni moja kati ya wasanii au ni moja kati ya watu watayarishaji ambao hapa Tanzania wanatayarisha miziki mingi sana na wamefanya hiti nyingi sana ikiwemo Tetema ya Rayvanny na Diamond, moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana kwenye mwaka huu ambao ilikuja kuachiwa. Lakini pia unaweza kusema vipi hichi kiasi ambacho amekiweka kwa wimbo moja, vipi kizazi kipya hichi ambacho kinakuja, wasanii chipukizi wataweza kukabili, wataweza kuweza kulipa hicho kiasi? Unaweza comment hapo chini kwenye comment ili tuweze kwenda sawa. Nini ambacho ungepewa ushauri au ungepewa nafasi ya kumshauri, S2Kizzy, nini ambacho ungemwambia? Pia kuna vitu vingi sana kama unavyojua, Diamond Platnumz anaweza kutoa hicho kiasi, Harmonize anaweza kutoa hicho kiasi, Rayvanny anaweza kutoa hicho kiasi, lakini pia na wasanii wengi sana ambao wana management na pia kwenye mziki wao wanapata kiasi fulani, lakini kuna wale wasanii wangumie ambao ndo wanaanza kabisa mziki, vipi watawezaje kufika sehemu ambao wanatarajia kufika? Kwa sababu kama hii hela ambayo S2Kizzy anawaambia waweze kutoa kwa nyimbo moja, yani kwa season moja tu unatoa milioni 4.5, wataweza kukabili hicho kiasi? Unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mwana Bina Update, hakuna sehemu nyingine ambapo unaweza kupata habari kama hizi ambazo tunazidi kukudondoshea hapa kila siku. Unaweza kutuambia hapo nini ambacho ungependa tukiboreshe ili tuweze kwenda sawa. Mwana Bina Update, bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BINA TV. Kwa ingia BINA TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BINA TV na mimi ni Said Said.